Tamka Kadzo Ndundi. Ndundi.
The what?
Ndundi.
Okay.
Sasa sijui yeye atalitamka vipi. Bi Kadzo, karibu sana.
Shukran. Majina yangu kamili naitwa Kadzo Ndundi. Rahisi sana.
Kwa hivyo nimepata.
Haya, umepata.
Kadzo Ndundi.
Ndundi.
Okay, siwezi fatanisha nisidanganye.
Unajua nilikwambia nikupeleke Kaloleni ukaishi kule Ugiriamani ukaringa.
Changanya ulimi katikati ya meno, inua juu,
Ndo.
Kwanza ati sasa nasoma sentensi na ina hilo jina.
kurudisha
Sema Ndundi kwanza, sema Ndundi.
Ndundi.
Ndundi, Ndundi. Usiseme Ndundi.
Sio Ndundi.
Unasikia sasa?
Sasa Ndundi.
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 Yes.
Hilo ni jina.
Tena la nguvu.
Very unique name by the way.
Sana.
Hilo ni jina la kipekee. Karibu sana ndani ya Kazi Mpango.
Shukran sana. Nashukuru Mungu, ni siku ya kwanza kuingia katika nyumba hii, lakini nimeshukuru mmenikaribisha vizuri, nami niko tayari.
Karibu. Asante.
Asante.
Tukizungumzia majaribu katika ndoa, Bi Kadzo, kuna wale ambao wanasema kwamba maisha ya ndoa kuna kuwaga hakuna majaribu bali kuna changamoto. Nakwambia ni changamoto tu katika ndoa, lakini sio majaribu. Tunapozungumzia changamoto na majaribu katika ndoa, vinaoana au tofauti wake ni upi?
Nikikujibu tu kwa usawa, haya mambo huwa siku zote yanaoana, kwa sababu utasikia ni changamoto, mwisho utasikia ni majaribu.
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
Lakini tukisema tuyaweke kwa upande mmoja tu uzito tutakaozungumzia, japo tutaangalia vipengele vipi vya majaribu, hivi vyote katika ndoa haya ni majaribu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuolewa katika dini tofauti huwa yanaleta majaribu.
Mm-hmm.
Kuolewa katika boma ambalo hupendwi, ili haya ni majaribu.
Mm-hmm.
Majaribu na.
Kuolewa kukawia kupata mtoto, haya ni majaribu.
Mm-hmm.
Kuolewa akiwa mkeo ana kazi ya mshahara mkubwa kushinda bwana, hayo ni majaribu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuolewa mmeo kufanya kazi Nairobi, wewe kufanya Malindi, haya ni majaribu.
Mm-hmm.
Kisha kuna yale ya kule chumbani, pia nako kuna majaribu yake.
Mm-hmm.
Manake
Kabla twende kule chumbani, napataka sana pale chumbani.
mimi nimetaja katika
Mimi nakutaka sana kule chumbani.
maana ni mengi, majaribu ni mengi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naam.
Mm-hmm.
Majaribu ni mengi.
Naam.
Wengine wamezaa watoto ambao hawakuwa abnormal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unasikia katika boma, sisi hatujazaa watu kama hawa. Hayo ni
Mm-hmm.
Ni majaribu na.
majaribu.
Naam, naam, naam.
Pengine umeolewa mahali, wewe maskini wewe, kama vile nilivyosema mwadini fulani, ama ulikotoka hukufundwa kama vile sisi tulivyofundwa.
Mm-hmm.
Wengine siku hizi hawajui kupika, hata kufua hawana makini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naam.
Sasa ukifika katika boma la wenyewe, kurekebishwa wewe kwako waona pia haya, hizi ni changamoto, mwisho za nini?
Inakuwa ni shida.
Majaribu.
Majaribu. Mm-hmm.
Sasa katika ndoa ukiniambia hakuna changamoto ama hakuna majaribu, basi wewe si mwanandoa.
Kwa hivyo changamoto inaanza kama changamoto alafu inakuja inakuwa majaribu.
Ndio haya sasa yanakuwa.
Wow.
Lakini kuna zile changamoto ama majaribu ambayo tunasema kwamba sisi wenyewe wanandoa tumejitakia, tunajitakia.
Ni kweli.
Sasa inakuwaje kuna majaribu au changamoto za kujitakia katika ndoa? Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa ina maana kwamba wewe tayari kama ulivyosema, kama uliwahi kufundwa au ukafundika, unajua jinsi ya kumlea mumeo. Wewe mwanamume nao ulipita labda kwa babu zako, wajomba zako, wakupatia njia jinsi ya kuishi katika ndoa. Mbona watu husema katika ndoa kuna changamoto au majaribu ya kujitakia?
Ni kweli. Yako mengine ya kujitakia.
Yanakuja kivipi?
Kwa mfano mimi najua wewe ni mme wangu na ulinipenda ukanitongoza, nilikuwa sijakujua.
Naam. Ndio.
Manake mkianza kutongoza nyinyi wanaume hutumia misamiati, semi zote, uongo kwa juu, lakini unase nini mtego wako unase.
Kila ambacho unataka na.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba ukianza kutongoza, nasema ukubaliane na mimi, huwa sijakujua roho yako.
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
Ule ukweli wa rangi zako zote sijakujua.
Mm-hmm.
Pengine una hasira, hujanionyesha hasira.
Ndio.
Pengine wewe ni mtu ambaye huwezi matani kwa usawa, hujanionyesha hayo.
Mm-hmm.
Tena pili, sasa umeanza kulala na mke ambaye hukuwa unalala naye.
Mm-hmm.
Hivyo ni vitu viwili vimeingiliana mahali pamoja.
Naam.
Sasa nimekuja mpaka nimekujua sasa, kumbe Zema ako hivi. Lakini kwa kuwa nilishaingia kwenye ndoa na nikakukubali, haya yote ninayakubali na najaribu kuyarekebisha yaende vile ninavyotaka. Manake nikisema tutaenda kando na kando, hatutaenda mbali.
Mm-hmm.
Naam.
Ndio.
Kwa sababu roho yangu mimi ni yangu na wewe ni yako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ulivolelewa kwenu sijui, na mimi pia hujui nilivolelewa.
Naam. Naam.
Lakini kwa kuwa tulikubaliana tukaja pamoja, basi ni lazima tuweke mikakati iwe sawa.
Mm-hmm.
Mke wangu mimi yangu ni haya na haya na haya.
Naam. Mm-hmm.
Na huyu naye anasema yangu na mimi ni haya na haya na haya.
Naam.
Mhm.
Naam.
Mnayaeka
Mhm.
Mm.
kisha mnayasimamisha, anakuwa kitu nini
Kitu
Mm.
kimoja.
kimoja.
Naam.
Na pengine nikiuliza tu swali pale Bi Kadzo, inapofikia wakati sasa wa kulainisha, mmekuja pamoja, kuna vitu ambavyo hujui kuhusiana na mume wako, kuna vitu ambavyo mume wako hajui kukuhusu wewe mke wake.
Na
Sasa wakati upi mwafaka wa kuweza kulainisha kwamba huyu anafanya hiki na hiki na hiki ambacho sikujua juu yake, na huyu pia ana mambo ambayo sikujua? Ni wakati upi mwafaka wa kulainisha mambo haya ndio kusikuwe na matatizo?
ukiwa umeolewa, unaona mkiwa honeymoon, sasa pale ndo huo unasema kabisa utoto wangu mimi nilikuwa nafanya hivi sijui nini.
Mm. Naam.
Mtatoka honeymoon mtakuja nyumbani.
Mhm.
Wengine hawaolewi kwenda honeymoon, wengine waolewa kesho, kesho kutwa wako shambani, wengine waolewa kesho, kesho kutwa shapa ondokeana wako makazini, wengine wapanda ndege, wengine waolewa leo jioni wawachana.
Mm. Mm. Wengine wanaolewa hata bila kujua wanaolewa. Mm.
Sasa ni wewe mwenyewe sasa, akianza kukwambia si ati ufungue mdomo uanze kusema kwa nini niliingia mimi sikumjua. Wewe wamwambia tu ni sawa, mimi wewe ndo nilikutaka.
Mhm.
Utu ndo unafanya mtu akakaa na mtu, sio hii mwili tu naona sura, kucheka, meno.
Mhm.
Hata kama ulipangwa meno na mwanya, lakini utu ndo utakufanya mimi ujue mimi ni mzuri ama ni mbaya.
Naam.
Mhm.
Na mtu harekebishwi na shetani, harekebishwa na mtu mwenyewe.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Na daktari wa maisha yako ama ndoa yako ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio.
Na ndo maana ukasema kuna changamoto zinakuja, ni ile katika hizi changamoto, je, umezibebaje?
Mhm.
Mhm.
Mimi mume wangu namjua, mume wangu ana ila hii, lakini ndiye mume wangu na ninamkubali, ndiye mume wangu.
Mhm.
Mm.
Je, hii ila yake nitaizoea? Hii ila yake ni vipi nitaifanya angalau ibadilike kama haikubadilika?
Kwa mfano Bi Kadzo, labda hapo uweze kutuweka sawa. Mimi labda tuseme mjiweke katika nafsi ya kike sasa.
Mhm.
Iwe mume wangu ni mlevi. Nimejaribu kuzungumza na mume wangu, mume wangu acha ulevi, unaharibu pesa, inakudunishia thamani yako kama mume na lakini mume wangu hataki kuacha ulevi.
Kwanza kabisa tukianza, umesema neno moja tu. Umesema kabla ya haya yote
Naam,
Mm.
lazima kuwe kulikuwa na sababu ya kiini cha haya yote.
ndiyo.
Je, alinioa akiwa mlevi?
Hata kwa mfano,
Alikuja akaanza ulevi akiwa amenioa. Ni
ndiyo.
Yes.
nini kilianza awe mlevi? Tafuta sababu, usijeke. Unajua sisi wanadamu siku zote huwa tunasema mimi ni mkweli,
Naam,
Mm.
mimi ni mkweli, lakini kusema mimi ni muongo, acha nijirekebishe, hapo hakuna.
ndiyo.
Sasa tutasema mimi ni mkweli.
Mhm.
Mm.
Sasa angalia, mme wangu akinioa mimi hakuwa mlevi,
Naam.
Mm.
lakini alianzaje akawa mlevi?
Mlevi.
Mhm.
Jirudi mwanzo wewe mwenyewe, usitake yule ajirudi.
Naam.
Mm.
Saa nyingine wanaume wanajirekebisha kwa kutuangalia sisi wanawake.
Mhm.
Mm.
Kama amezoea mke wangu nikifika yeye kazi yake dera alilovaa asubuhi ni hilo hilo, akapigia deki, akaoshea watoto na hajaoga mpaka saa 3,
Mhm.
Alikuwa mpaka wanja kwenye macho mpaka sasa hivi wanja unkuja kwenye mashavu.
na hivi atasema ataosha miguu walale. Na ulipoolewa wewe saa 10, mashallah, ushapiga mswaki, ushaoga, vikwapa hivi ulikuwa ushakinyoa kisafi.
Mhm. Mm. Mm.
Siku hizi kila kitu kina nywele.
Kisafi kabisa. Mm.
Halafu wasema mme wangu ni mlevi.
Ni mlevi.
Sasa si ujiangalie kwanza.
So kitu ambacho unajaribu kusema.
Ni kipi kilichofanya mme wangu awe mlevi?
Mm.
Baraka au laana za mumeo uko nazo?
Kwa hivyo wakati mwingine pia sisi wanandoa tunaweza tukamsukuma mwenzetu katika yale majaribu.
Tena sana wanawake. Ikiwa mimi ni mmoja wao.
Du?
Sasa we niambie, alikuwa amezoea vitu vitamu.
Mm.
Saa hii hata hivyo vitu vitamu hapati tena.
Mm.
Na lau kama atavipata basi siku ya Ijumaa na kusutwa kwa juu. Basi hata kama ni wewe,
Mm.
Mm.
niambie kaka Zema.
Atatafuta mahali pa kutuliza akili.
Sasa ndoa sisi wenyewe hata tukaenda kwa kadhi, tukaenda kwa chifu, tukaenda kwa nani, sisi wenyewe ndo tutabadilisha hizi ndoa na sisi wenyewe ndo tunazivunja hizi ndoa.
Sisi wenyewe ndiye daktari wa ndoa zetu. Asante. Dakika 26 zimekatika baada ya saa 5, msikilizaji. Mazungumzo mazuri ndani ya Kazi Mpango. Una swali kwa mgeni wetu jameni, tutakuwa tunafungua laini za simu. 20005 nambari yetu ya SMS.
Mm.
Hashtag ni Kazi Mpango. @MboneMasiwa, @milele_FM.
Atikakazema.
Tweet na kuretweet pale. Weka